Ila akawarudia yeye. Viongozi vipi, mbona mnakata? Kwani hiyo show ni wanakuwa jinsia gani? Jamani, show ina jinsia. Wakamwambia sisi tumekata kwa sababu hiyo milioni 10 uongo, sisi hatuna hiyo hela, hatuwezi kuafford. Kwani nyinyi mlikuwa mnashinda ngapi? Ongeeni, biashara ni maongezi. Wakamwambia sisi tuna 700,000. Akaniambia mdogo wangu Ndaro, sema nguluka nyumbani wewe nikasalimie kabisa. Kutoka milioni 10 mpaka 700,000. Kasema kasheshe.
So kama mlivyopata taarifa, ndugu yetu hapa Masatu Amon Ndaro yupo na Cappuccino Tunda. Makofi kwake kwanza, unajua. Sio kitu kirahisi. Yeye jamani msaliti sana. Kwa sababu huyu ni balozi wa Infinix. Alafu sasa hivi yupo na Tunda. Huoni kama unafanya kausaliti fulani?
Sema ukweli.
Kweli. Au labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kabla udate na mtu inabidi ufikirie kiundani. Sawa? Yule binti anaitwa Cappuccino Tunda. Haujiulizi ile chino inafanya nini pale? Haujawaza hivyo?
Sema niseme tu ukweli. Baada ya kusingiziwa niko na Tunda, nimeanza kugundua Adamu alikuwa anakosa. Adamu anakosa ndugu yangu. Bora mnilaumu.
Tena makofi kwake jamani. Unajua sio kitu. Unajua binti matata unajua yule. Alafu mnaweza mkambeza Ndaro mkasema oh sijui hastahili labda bado mpya kwenye game. Labda niwaulize kati ya Ndaro na Alikiba nani wa kwanza kupata crown? Bila D2 kuta uelewe hilo swali. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Nakusifia, cheka, furahi. Sawa, umejitwika mzigo ila furahi.
Da, sasa ndugu yangu, tumetoka kwenda ubani tukamshambulie Baba Levo. Unaanza kunishambulia mimi tena. Naanzisha tena la Baba Levo. Ila Baba Levo nahamisha mada. Baba Levo ni mtu ambaye yani anaweza kukulaumu kwa kosa lake. Yaani kosa ni lake na anakulaumu. Yaani unaweza kuenda naye kasino. Unajua anapenda sana kwenda kasino. Na mimi nashinda naye sana kule. Utanasinzia hadi masaa 10 nipo naye namsubiri ndugu yangu amalize kucheza tuondoke. Anaweza akala hela akamwambia Ndaro, zuia hii milioni 5, kimbia. Hata nikikuomba usinipe Ndaro. Dakika 10 nyingi simu zinaita. Ndaro uko wapi? Niko Mwenge, hebu chukua boda rudi. Siwezi kurudi. Ndaro, hizo ni hela zangu. Sitaki ujinga kwenye hela zangu. Unaamua bana ni chake. Unamletea. Anacheza akilio. Hivyo Ndaro na akili sawa sawa, naye kwamba niletee. Anakulaumu kwa kosa lake mwenyewe.
Yaani kifupi ukamalia ipo kwenye damu yake, kwa sababu kama tulivyosema aliweka rehani gari la shishi.
Yeah.
Best yako sana yule Shilole. Mimi naomba nisimuongelee chochote kwa sababu namheshimu sana. Mimi ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo kabisa. Simuona kauchebe sina. Bado mdogo unajua.
Unataka kusemaje ndugu yangu?
Umeona nani? Oh my! Mbuzi katoa nyimbo inaitwa
Hivi kwa nini unajiita mbuzi ndugu yangu? Eh? Hebu kwa mwanzo, kwa nini unajiita mbuzi? Usinifiche fiche. Nikishika mic mimi ndo na mamlaka. Hebu waambie Watanzania kwa nini unajiita mbuzi?
kuwa na confidence, usiniogope sawa? Mfanye mtu wa kawaida.
Okay, greatest of all time GOAT. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni mbuzi.
Kwa faida ya regular, hebu ongea Kiswahili.
Sasa haina maana nyingine ya Kiswahili. Greatest of all time GOAT. GOAT, greatest of all time.
Mbuzi.
Mbuzi ila ukatoa nyimbo inaitwa mbwa mwitu. Kwa nini usifocus na mmoja? Unataka muwe na mbuga, shida nini?
Ya wanyama mbalimbali.
Achelewi kuwataja watu wake wale. Shwapi, Patimani Rasta.
Unasikia? Hivi unasikia hivi unajua changamoto anayopitia Baba Levo?
Kuna yule sheshe.
Baba Levo ana makampuni mengi anayofanya nao kazi, alafu anatamani yote ayatangaze sawa. Sasa kwenye promo hii show alikuwa anapata shida sana. Kuna muda anataka makampuni yote yawe kwenye tangazo hili, yani zote kwenye track hii Nasikia sasa ndugu zangu hapo ana urban watu wa simu, si ndio?
Moja.
Ana farasi, Ana ya kubeti na jamani wa Tanzania, cha kuambia tu ni kwamba unapotaka kujenga nyumba yako tumia vifaa kutoka Magic Builders International. Ukitaka kwenda kuchukua vitu vyako dukani, panda farasi. Lakini kama unaona uvivu kuviendea, unaweza kutumia simu kutoka Urban Mega Store. Kama una hela kabisa kutumia simu yako, unaweza kudownload application ya kubeti. Yaani unapiga vyote kwa pamoja. Oh, ni kama ni mjanja na hapana kitu.
Mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Ila tukupongeze kwa kuandaa hili tukio, limefana.
Imeisha.
Makofi kwake. Limefana na umejaza kweli kweli. Na vijana tunakupambania. Au unasemaje? Watu wa maana kabisa. Sasa wenzako wanakuja na drop vitu vitu hapa.
Lama unaitwa. Ngoja nichukue kwanza nimseme, maana nikamsema kwa kailisha. Ah, tukusemi ndugu yangu, leta hela.
Eti kavaa suti ya blue kaona alete tano tano eti blue blue sasa. Ukijichanganya ukavaa nyekundu.
Blue chawa. Baba Levo, sikia. Neli hausiki na hizi, si ndio?
Tumia lugha nzuri, tumia lugha nzuri.
Neli hausiki na hizi. Baba Levo nakujua.
Ah.
Weka. Ah, okay sawa. Sema hii media kama ina muda tulikuwa hapa. Wataenda waifyeke kwenye kamari huko. Unashangaa ndo narudi, sio yuko wapi njoo. Hebu sign na watu wa kamari hao. Media imefungwa kwa muda. Mpaka hapo nitakapowajulisha tena.
Kwa baada ya kumpongeza tajiri hapa kwa kuandaa ile tukio, nipende kusema kwamba sasa hivi tasnia ya stand up comedy na comedy in general inakuwa sana. Nyie hamuoni? Inakuwa sana. Cheki hapa washikaji wanaweza kupata watoto wazuri nini.
Badilisha mada Leonardo.
Inakuwa.
Badilisha mada.
Ilianza Bongo Flava ikakua kuwa, ikaja mpira. Mpira sasa hivi unaona wachezaji wanapata totos. Kama juzi umeona binti yetu Hamisa na Ziz. Ya, sema yule binti ana bahati ya kupata magari yule. Kadeti kidogo gari. Kadeti kidogo gari. Na wala sasa hivi anadeti na Azizi ili apewe key, si ushanipata?
Leonardo, umemwona Kaleni Simba? Chombo. Ulisikia tetesi za pole. Sasa mbona ile Simba afu Yanga tena ndo nini?
Ngome wa Yanga kuweka Ren Simba, huoni kama unatutatiza?
Di ngapi? Di.
D mbili bila D mbili hapa mtu elewa kiukweli.
Yes. Eba ndugu yangu Baba Levo, njoo kidogo. Hebu panda hapo juu. Shuka kidogo. Mimi ndo mwenye hebu shuka kidogo Baba Levo. Leo utakuwa chawa wangu, mimi sina nimeshika show. Ulisema hii media Diamond isipompendeza?
Diamond ikimchukiza Diamond kivyovyote nafukuza wote.
Kwa hivyo kwa kumaanisha Diamond, si ndio? Mpe simu jirani hapo.
Voice.
Mark Voice. Mambo vipi kiongozi?
Poa mwanangu.
Shwari kabisa. Naona mambo yanaenda vizuri.
Kabisa.
Asante sana. Mpe simu.
Hapo ushagundua siku hizi ukitaka usajiliwe na label fulani inabidi uweke voice mbele.
Uwe na voice.
Mac voice shwa next level.
Diamond akacheke ah.
Ni voice shwa.
Diamond akacheka amemchukua Mark Voice wamchukua.
Au tujiite voice note. Usijue kila kitu wewe usijue.
Ina kitu. Mpe mic ile Ivan. Yaani tunavichezea hadi la leo. Yeye mnaonaga la kwenye stage hivi hivi. Sasa tulia.
Tulia. Hapa unaona amekaa hapo. Unakuta anawaza India sasa hivi, India nipige collab na nani sasa?
Okay, ngoja. Rayvanny nitaongea na wewe ngoja. Hebu naomba ile mic iende kwa Kimkiando pale. Baba hivyo mpeke Kimkiando. Vipi kiongozi? Labda niongee na wewe mwana Dubai mwanzo. Kwa Dubai juzi.
Ndio.
Ah, mlikuwa mnanistua. Mlikuwa mnashika hivi ndege najua vina bei.
Sema.
Ah, ila ngoja kwanza.
Basi endelea.
Basi subiri kwanza. Kabla ya yote, sawa una roast lakini ujifunze kitu. Hivi ushajifunza couple ya Mr. Kim hapa?
Na
Perfume safi kabisa. Na wewe uone, jifunze mwenzako yule, lile ni tunda. Unahitaji kutunzwa, kuwekwa vizuri kabisa, ushike maadili vizuri, hapo ushashinda.
Sasa mimi nitatulia, mimi natulia ndugu yangu. Sitaki kasheshe kwa sababu kikawaida ukila chakula ukamaliza inabidi ushushie, unatulia.
Na tunda. Kwa baada ya kumaliza mitikasi yote ya ujana,
Kwa unataka kumtumia Kim, anarudisha mic.
hapana, kwa kweli ni hongera tu.
Kim, hebu niambie kitu. Hebu ongea, niambie kitu kiongozi, mimi sicheki. Mpe Don Fumbwe. Mpe Fumbwe hapo.
Kwa hapa tusitoke nani.
Fumbwe, mambo vipi? Wasafi wanasemaje pale? Wasafi. Wapo safi. Kazi zinaendaje lakini pale?
Kumbe imba hapo naye.
Poa. Hamna changamoto yote? Hamna changamoto. Okay, nilimuona kuna mabandari yameshuka juzi ya Diamond, nimeona pale. Mabandari. Yaani hizi sio nazopiga hapa na Don Fumbwe ndo napiga madoni. Regula wenzangu tunajuana, simu zikiita ni vipi wamekata huko umeme?
Kwa Fumbo unasemaje sasa? Unajua una title nzuri sana. Wewe umenielewa na kisema. Tunafanyaje ndugu yangu?
Ah, mwache Fumbwe bana. Nikasheshe.
Sitaki muombe wateja wangu hela, si nishawalipa.
Basi tudili na yeye tu.
Utavirudisha vya vyako hivi.
Hiyo unaijua hiyo.
Yaani kwa suti hii utupe hivi tano tano hizi.
Yaani ukishasikia alhamdulillah ndio hiyo.
Nini?
Mkirudisha alhamdulillah, alhamdulillah.
Ila ngoja kwanza baba. Hivi nani kushauri kugombea udiwani? Tuanzie hapo.
Yaani hicho. Yaani wewe
Yaani wezi tulikuwa tunaenda kwenye vikao vya Baba Levo kucheka. Eti jamani leo Baba Levo anachekesha kwa mwendi. Aliyekushauri nani?
naomba nitolee kelele kwanza.
Basi nikutoleke, njoo basi nikotee zile tuondoke.
Kuna maisha baada ya huu uchekeshaji hapo.
No hard feelings, no hard feelings.
Nakwambia.
Naelewa kwa nini nani hard feelings.
Njoo bila.
Ndaro ndo ana gari pekee Crown ambayo imeshagongwa mara 73. Mpaka ikafikia hatua watu wa kunyoosha wakasema kiongozi tuikate kate.
Si bora mimi. Baba Levo ndo mtu pekee alipewa gari Wasafi asubuhi. Jioni liko bondi.
Sini lako.
Na mimi si langu.
Unataka nini na wewe?
Yaani Baba Levo mwasikia, yaani Baba Levo mimi ndo unamwona Baba Levo huyu?
Ugomvi wa ndugu mimi nakaaga pembeni.
Nakuijia.
Alafu matajiri hawapambiagi hapa wanatafuta
Wapi?
Waishaanza kuruka ukuta. Watoto wangu wanajua wewe.
Nilishamfukuza kazi atengeneza stage si play.
Ila sema changamoto mimi naona kwa Baba Levo haipo. Ipo kwa
Cheki jasho kuandaa show sio poa. Nateseka. Tia suti.
changamoto iko kwa Levo, anajitambulishaje shule? Baba yako anafanya kazi gani? Yaani huwa anasifia mtu akiwa
Ukiokota tatu tena ukota tatu. Na mimi ngoja niongeze tatu. Sasa huwezi kuwa mnagawana juu juu.
Unakumbuka nilikuja kama mganga mwanzoni. Tatu kwa mganga takirudi.
Bana, tunawashukuru sana.
Thank you very much. All in all, kwa kumalizia, kwa sababu I know kwamba Mlimani City watazima taa muda sio mrefu.